Na mtazamaji, kuanzia tarehe 1 mwezi wa Agosti timu zimeweza kujituma kutafuta nafasi ya kubeba ili taji ambayo naliona, taji la mashindano ya CHAN mwaka 2024, na kufikia hapo jana ni wazi kwamba kwa hivi sasa itakuwa ni kibarua kipo dhidi ya Madagascar wakichuana na Morocco, manake Morocco jana walipata ushindi kupitia mikwaju ya tuta. Hivyo basi ndio fainali inayosubiriwa kwa hamu na gamu itakayochezwa katika uga wa Kasarani. Cha msingi ni kwamba hili kombe atakayekabidhiwa atakuwa ni mara ya kwanza ambao analishika mkononi mwake, manake ni kombe jipya kabisa ambalo linashindaniwa huu mwaka wa 2025, licha ya kwamba kipute chenyewe kwa kinastahili kufanyika mwaka 2024. Katika siku ya leo hapa studioni, mtazamaji, nitakuwa na fursa ya kuweza kumkaribisha Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ameweza kuicheza hii soka akiwa anashikilia rekodi ya ufungaji magoli mengi kule nchini Tanzania. Ameweza kuchezea vilabu, nafikiri ni mchezaji anajivunia, manake zile timu wa simu ameweza kuzichezea, nikizungumzia Simba, nikizungumzia Azam, nikizungumzia Yanga, na wakati fulani alipata fursa ya kwenda majaribio katika klabu ya West Ham, lakini kando yake yuko The Lion almaarufu kama Victor Mugubi Wanyama ambaye pia yeye ameweza kuicheza hii soka. Aliweza kucheza pale ligi kuu nchini Uingereza akiweka historia katika klabu ya Southampton, baadaye akachezea klabu ya Tottenham na historia yake ni pana zaidi. Je, kwa hivi sasa Victor ana mipango gani? Anaelekea wapi? Pia atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana kwa hilo, lakini kwa sasa hivi kama balozi pamoja na Mrisho Ngassa na pia vile vile kipa ambaye ametamba katika ligi ya Afrika Kusini akiwakilisha timu ya taifa ya Uganda, walikuwa mabalozi ambao waliweza kulizindua rasmi hili taji, mtazamaji. Lakini kabla ya yote yale, ni wewe na mimi kuhakikisha kwamba tunamiminika kwa wingi katika ule uwanja wa Kasarani kwenda kuandikisha historia katika kiwambo cha runinga. Ni jinsi ambavyo taji hili, wajua kama unampigania mke ukimpata rais thamani yake uione, anavyochungwa inamaanisha kwamba huyu ni zaidi ya kidosho aliyepiganiwa na wengi, lakini waliobahatika kufika kumkaribia ni Madagascar na Morocco. Je, nani atakuwa kwanza kumshika na kumpiga busu? Ni siku ya Jumamosi. Lakini kwa hivi sasa tutoe nafasi kwa wadau wahusika waweze kumtoa mwali yule, alafu baadaye aweze kuletwa hapa studioni, mtazamaji. Ni itakuwa ni kazi ambayo inafanywa na Victor Wanyama ambaye yeye kama balozi ndiye ambaye ana idhini ya kuweza kulibeba ili trophy akiwa pamoja na Mrisho Ngassa ambao sasa hivi niko nao hapa studioni ili watuletee hili taji. Niweze kuwakaribisha hapa studioni. Ni Victor Wanyama ambaye amekuwa kapteni wa timu ya taifa Harambee Stars. Angetamani kama ingekuwa ni zamu yake apiganie pale kiwanjani, lakini kama unavyojua ni zamu ya wengine kucheza, lakini alikuwa kiwanjani kuweza kuwapa motisha vijana. Karibu sana Victor Wanyama hapa studioni. Na karibu sana pia Mrisho Ngassa studioni hapa studio. Naona kwamba Victor, mambo siku hizi si mabaya
Kupambana tu, mambo si mbaya.
nje na ndani ya kiwanja. Karibu sana, karibu sana Victor Wanyama, karibu sana Mrisho Ngassa kutoka Tanzania. Mtazamaji, kabla tuzungumze mengi, nafikiri ni vyema tuangalie jinsi ambavyo hawa watatu waliweza kupata fursa ya kuzindua rasmi kombe hili kabla machuano haya kuanza.
The land of Harambee, tunainuka pamoja.
Tanzania is ready, nguvu ni moja.
Pearl of Africa, welcome everyone.
Na mtazamaji, ndivyo walivyokuwa wakiwa pamoja na Dennis Onyango ambaye yuko katika siku ya leo alipokuwa anazindua rasmi ile taji. Wakati mmelishika lile taji likionekana kwa mara ya kwanza, Victor Wanyama, ni nani ambaye ulikuwa unadhani kwamba atakuwa anafika fainali katika hii CHAN siku ya kwanza kabla ya mechi zao? Ulikuwa na imani nani ambaye atafika fainali?
Mimi nilikuwa na imani na Kenya kwa sababu hiyo kuwa na mkufunzi kama Benni McCarthy, nilikuwa najua italeta motisha sana katika kambi ya Harambee Stars, na hivyo nilikuwa nimejua watafika mpaka fainali, sababu pia tuko nyumbani, alafu na pia mashabiki walikuwa wanakuja kwa wingi na walikuwa wanapatia timu motisha na walisukuma timu sana.
Na zile expectation ulizokuwa nazo, mchezo ulioona, uliridhika kwa kiwango ambacho Harambee Stars walionyesha licha kwamba walitolewa katika robo?
Ndio walicheza vizuri sana. Ukiangalia kulikuwa na mabadiliko kubwa sana. Kitambo tulikuwa tunacheza labda pasi mbili tatu alafu tuenda direct. Lakini sasa unaona tulikuwa tunaanza mpira pale nyuma, tunacheza mpira kidogo ya furahisha mashabiki, ya furahisha mashabiki na pia twazuia vizuri.
Umebadilisha mtindo.
Kwa hivyo hata kuna mechi tumecheza na watu 10 na pia tuliweza kupata matokeo. Kwa hiyo unaona mabadiliko ilikuwa ni kubwa sana. Tunazuia vizuri na pia tokana na mpira vizuri.
Naam, bila shaka Mrisho Ngassa, naona kwamba mlilianza ili shindano kwa sherehe moja safi sana kule Benjamin Mkapa. Matarajio yakawa mengi kwa Taifa Stars. Ulivyokuwa kama balozi ulikuwa na imani kwamba Taifa Stars watafika fainali licha kwamba hawakufika fainali. Kipi ambacho kinakujia kama mchezaji ambaye umeivaa ile jezi ya Taifa Stars na umewakilisha kama mzalendo nchini Tanzania?
Kwanza shukrani kufika hapa tena Kenya, ambao ni uwanja kama wa nyumbani, ambao nishacheza hapa nikiwa na timu ya taifa Tanzania. Tanzania kwa kweli tumeweza kuumia sana. Hususan tulikuwa na mipango mingi sana kupitia kombe hili. Na tulikuwa na matarajio makubwa sana ya kuweza kuchukua kombe hili kwa sababu tulikuwa tuna kila sababu, kwa sababu tulikuwa na support kubwa ya mashabiki na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kombe limeweza kutupita mikononi mwetu, na leo hii kuna fainali ambayo Jumamosi ambayo ni Morocco na Madagascar. Kwa hiyo ni mchezo pia utakuwa ni mzuri upande wao.
Naam, ukiangalia kwamba CHAN inaweza kutoa fursa kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za nyumbani kuweza kuonesha uzoefu wao na kuweza kuonesha vipaji ili maskauti wawepo wawaangalie na pia nchi ziweze kupata heshima. Kwa jinsi ambavyo mmeweza kuona mashindano hapa Afrika, mnaweza kuzungumziaje ligi zetu za nyumbani? Kwa sababu ile timu ambayo tumeona pale ndio reflection ya ligi zetu nyumbani. Nini ambacho kimewafurahisha na mna mapendekezo gani angalau ikifika kesho na kesho kutwa tuwe na vikosi bora zaidi katika CHAN? Tukianza na Mrisho Ngassa.
Kwanza mimi nafurahi kwa Tanzania, wachezaji walioshiriki mashindano haya wameonyesha uwezo mkubwa, na nadhani timu za nje zimeweza kuwaona, na pia kuna ofa nyingi ambazo zimekuja katika vilabu ambavyo wanachezea wachezaji wetu wa Tanzania. Nadhani mwakani tunaweza tusiwaone tena CHAN kwa sababu wana uwezo mkubwa na wameonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu kawajalia.
Naam, Victor Wanyama, tuzungumzaje kuhusu ligi yetu ya nyumbani? Maanake hii inatoa nafasi kwa kuangalia ubora wa wachezaji ambao wanacheza nyumbani.
Nafikiria ligi yetu hapa watu wamekuwa wakisema iko chini, lakini mimi kwangu nilikuwa naona haiko chini sababu tuna wachezaji bora na vitu vilikuwa vibadilishwe ni viwanja, facilities kidogo. Serikali imefanya kazi yao, vitu vimebadilika. Umeona pia wachezaji wale wale wanacheza kwa hizi ligi, hiyo ligi walikuwa wanasema iko chini, kile wamefanya katika hii tournament. Kwa hivyo ni vizuri kuona serikali ilishughulika mambo ya viwanja na facilities kidogo. Kwa hivyo kama tunaweza maintain, nafikiria ligi yetu itakuwa pia bora zaidi na wachezaji wengine kutoka hata nchi za nje watakuja kucheza ligi zetu.
Kuja wacheze na pia vile vile tuangalie namna ambavyo mashirikisho yatajaribu kuhakikisha kwamba panakuja wawekezaji wengi, wadhamini wengi. Ligi ikiwa na wadhamini wengi, vilabu vinapata posho nzuri, kutakuwa na ushindani mzuri. Pamekuwa na mzizi wa fitna. Taifa Stars ilikuwa wanaikamia sana Harambee Stars. Harambee Stars nao walikuwa wanaikamia sana Taifa Stars, lakini Haikuwa. Tunaweza kutatua hii suluhisho vipi kinyinyi kama wachezaji? Maana kama bado tumetoka, lakini kila mtu ana imani ni bora kushinda mwingine. Unadhani Victor, the only way ya kupata kujua nani ambaye anacheza mpira kati ya Taifa Stars na Harambee Stars ni ipi?
Nafikiria majirani wetu wanaichukulia labda personal kidogo, lakini sisi tunapenda utani na sisi tunajua tuko vizuri. Na before pia mimi tumecheza na Tanzania, lakini sijai kupoteza bado na Tanzania. Kwa hivyo sasa sisi tuwafikiria vile vile, unajua wembe ni ule ule. Kwa hivyo Tanzania siku zote tutawanyoa tu.
Mrisho Ngassa ameweza kumsikia captain anasema yeye akiwa anaibeba Harambee Stars hajapoteza dhidi ya Taifa Stars. Na alichokiona hivi sasa najua hata kama ingekuwa imetokea mkapatana, angesema wembe ni ule, mngekubali kichapo tu.
Kwa Tanzania na Kenya, Kenya nani tayari tushawanyoa Tanzania pale katika uwanja wa Uhuru, tushawanyoa goli 3-1 pale. Kumbukumbu zinasema hivyo. Lakini kwa sasa hivi Kenya pia wanacheza vizuri, hata mashindano haya walistahili pia kuingia fainali, hususan hata sisi tulistahili 99% kuingia katika fainali, lakini Mwenyezi Mungu hajapenda.
Naam.
Kwa hiyo tutajipanga wakati ujao tukuweza kufanya vizuri katika mashindano mengine.
Na inafurahisha kwamba kuona ushindani kama wa kimpira, kwa sababu kama unavyosema kwamba ni utani wa kuweza kusifia timu, kila mtu timu yake, na tupa nafasi pia tunapokuwa tunaelekea katika AFCON tupate ushindani ule ule, itatusaidia kupata kikosi kizuri Tanzania, kikosi kizuri Kenya na kikosi kizuri vile vile Uganda. Kuna kitu kama wewe mchezaji labda pengine mmeweza kuona ile mechi ina pressure mara tatu, kuiwakilisha nchi yako. Kuna mtu anataka pia vile vile kujua scouts wako wengi, ana kila sababu nataka kuweza kuonesha, na pia kuna maamuzi ya kocha. Kwa mbele wakati umeona kwamba hii mechi nitaihitaji, naye kocha anasema Rashidi tulia, wacha Victor aanze. Unaweza kumwambia vipi mchezaji ambaye huenda akapata majukumu ya kutoka timu ya taifa Harambee Stars, anataka na yeye mwenyewe amejitayarisha vipi? Kwa sababu kuna mwingine anatoka akiamini kama ningepewa nafasi, kuna hiyo dhana ningefanya vizuri zaidi. Kuna mwingine anaona kwamba nimemaliza mechi, sijapigiwa simu, sijaitwa, kwamba kuna klabu imenihitaji. Unaweza kuambia ulijifunza nini kama mchezaji? Focus yako atakana iwe wapi wakati uko katika majukwaa kama yale ya kimataifa?
Mwanzo kwanza upinzani wetu Tanzania, Uganda na utani huo wote, nafikiria huo ndio utafanya pia taifa zetu ziwe juu na ziweze kwenda kule nje kuperform vizuri sana. Nafikiria kama timu ya Tanzania wangeingia finali tungekuwa nyuma yao, na pia kama sisi tungeingia finali wangekuwa nyuma yetu vile vile na Uganda. Alafu kwa swala lako mchezaji, ukipatiwa nafasi na kocha, akikupatia nafasi unafaa uchukue na mikono yako yote miwili na ujitume. Na pia kuna saa zingine labda kocha ameona mwingine katika hiyo mazingira, yeye ndio labda anaweza ona ni bora kutumika, lakini na wewe wajakuita, kuwa na subra, kuwa na subra, pia siku yako itafika, na endelea kujituma, usikate tamaa. Kwa hivyo hiyo ndio kitu muhimu, uendelee kujituma zaidi, pia usikate tamaa na utajipata kwa kikosi kitakachofuata utakuwa ndani.
Kitakachokufuata. Maana pia maana unazungumza ni ukweli Victor, maana Taifa Stars pia baada ya kwamba alitolewa tulisikia sasa wanataja wachezaji, wangeleta yule, nafikiri ulisikia Mrisho Ngassa, watu wakicheza kina Chikola wa kuchukuliwa kina nani, maneno mengi yanazungumziwa.
Ndio.
Sijui unalizungumziaje kwako kama ushauri, kwa sababu safari ndio inaanza. Kuna mechi za kufuzu kombe la dunia, kuna kwenda AFCON ambayo itakuwa inakuja siku za usoni. Unaweza kuambia nini wachezaji? Kwa sababu imefika wakati kwa mitandao ya kijamii wachezaji wanasoma. Nitauliza pia kama Victor, kama wewe usoma social media wakati umemaliza mechi, na unaposoma utaona mambo mazuri na kuna utaona pia umekashifiwa. Unajipangaje kama mchezaji? Ni sawa uende katika mitandao ama uache kabisa masuala ya mitandao?
Kwanza mchezaji unavyoitwa katika timu ya taifa lazima ujue kwamba kuna wengine kama 200 au 100 ngapi walistahili kuitwa pale, lakini katika kule kuchagua kwa mwalimu kunahitaji sana umakini, na pia ukipewa heshima ya kuchaguliwa basi unaenda kuwakilisha nchi yako. Mimi nadhani kwamba waliochaguliwa hawakuwa wabaya kwa Tanzania, walikuwa ni wazuri sana.
Sema tu kwa sababu tushatolewa, kwa kila kitu kitaongelewa kibaya. Lakini kama tungeweza kuchukua kombe hili au at least tungefika finali, haya yote asingeweza kuongelewa. Lakini coach Morocco kaita watu ambao wanafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni wachezaji tu wa ndani, sio wa nje, kina Samatta au Msuva haba kuitwa, hapana, ni wale wale ambao wanacheza kila siku na hao mashabiki ndio wanaowasifia. Kwa hiyo leo hii wanamuongelea Chikola, angekuja Chikola labda Mwenyezi Mungu angekataa, angeongelea mwingine.
Wangeongelea mwingine nao.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Watanzania, hata sio Watanzania, watu wote duniani, sababu wana zile sababu, angeitwa fulani, yule fulani kaitwa nini, lakini alifanya vizuri. Unaona kila mtu yuko pamoja na wewe.
Naam, nilikuwa nazungumza kuhusu mitandao ya kijamii, maanake nakumbuka kuna mechi kati ya Arsenal na Tottenham ambapo ulifunga na hata mimi nilikuongelea vibaya katika mtandao wa kijamii kwa sababu hiyo siku nilihisi vibaya kama shabiki. Nyinyi kama wachezaji mnapewa ushauri kwenda kusoma comments. Najua unaposoma comments njia nzuri ya kupambana zile comments, kwa sababu kuna mechi ambayo inaweza kubali na kuna mechi wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kitu sawa kikataa na watu wakakumaliza katika mitandao ya kijamii. Na huu ndio wakati ambao watu wengi wanazungumza katika mtandao wa kijamii. Unaweza washauri vipi wachezaji na wewe mwenyewe ulikuwa ukifanyaje?
Mwanzo naweza sema mtandao, unajua kama wachezaji ukifanya vizuri watakusherekea, watakupatia maua yako, lakini pia vile vile ukicheza vibaya pia utakipata. Kwa hivyo unafaa ukuwe na roho hapo.
Na wewe ulikuwa unaenda mnasoma, wewe unasoma katika
Kwa vile mimi sikuwa nasoma, kwa sababu ukienda tafuta pale kitu unataka kutafuta utakipata, lakini kuna zile mtu anakutag lazima utaziona, upende usipende, lazima utaziona, zitakuja kwa peji yako. Kwa hivyo kama una roho ndogo inaweza ikakusumbua, lakini wewe ukijua mpira vile iko, kuna wakati uko mzuri, kuna wakati pia labda mechi mbili tatu itakuwa mbaya. Kwa hivyo hufai kuona vibaya, wafaa uichukue kama pia motisha, useme okay, game ifuatayo labda ndakuwa vizuri, ni wa prove wrong. Lakini pia kuna wale mashabiki pia watakuwa tu wakupendi, lazima wakupe tu hiyo
Whether umecheza vizuri ama umecheza vibaya, ni yeye
lazima, kwa sababu wao sasa si kama wewe usupport Arsenal utapatia mtu wa Tottenham huwezi patia mtu wa Tottenham sifa, so lazima utamkashifu hata kama amecheza vizuri. Hivyo ndio iko. Lakini sasa mimi naweza washauri mtandao, wapende wasipende, itakuwa na watakiona, kwa sababu kuna wale wanakutag direct, inakuja kwa peji yako. Kwa hivyo ni usichukulie personal, na huyo mtu pia usimchukulie vibaya.
Soma tu, kile ambacho unaweza kufanyia kazi unakifanyia kazi, kile ambacho maanake najua hiyo swali nimeweza kupata Mrisho, maanake najua kwamba katika timu tatu ambazo zina ushindani, Azam, Simba, Yanga. Nachukulia kwamba leo ndio umetoka Yanga umekwenda Azam, kesho umetoka Azam umekwenda, haikuwa rahisi kwako kwa sababu ya ushindani uliopo kule. Na wakati mwingine wachezaji wengi huwa wanaharibikiwa tu na maneno ya watu. Unaona mchezaji labda ameshindwa, kama anasema Victor, kuweza kuzuia zile shutuma, lawama, maneno mitandao ya kijamii. Kuna mwingine pia anaishia kupoteza mwelekeo kiwanjani, mitaani, labda pengine watu wanambeza, wanamzomea, na anapoteza dira kwa asilimia fulani. Hili unaweza kulizungumza, ulijifunza nini na unaweza kuambia wachezaji wengine kitu gani?
Kwanza kwa hicho kitu ni kitu ambacho kwa mchezaji ni kitu kibaya sana kukisikia kwa watu wanaopiga kelele hasa katika uwanja. Hususan kama mimi nilitoka Yanga nikaenda Azam. Kwa sababu nilifika Azam, Yanga kule hawakutaka mimi niende Azam. Kwa kila mpira ukishika, wanazomea. Kwa hiyo ile kuja kuingia tena katika mtandao unaona wanavyo kukashifu, wanavyokuponda. Lakini nilichokifanya nikasema sasa ngoja nizibe masikio. Na bahati nzuri nikawa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kupitia nikiwa Azam, ambao nilikuwa napewa lawama nyingi mitandaoni, lakini niliweka kando yale na nikaweza kusema sasa ngoja nifanye kazi ya miguu yangu sasa niruhusu iweze kucheza. Kwa hiyo mchezaji utakiwa kwanza ukubali kukosolewa ili uweze kufika malengo yako.
Usipokubali kukosolewa basi huwezi kufika katika malengo yako, kwa sababu huwezi kujua kwamba udhaifu wako ni nini ukiwa uwanjani. Kwa hiyo utapopata lile dhaifu lako unaenda kufanyia mazoezi, ukija kwenye mechi wale wanakuja kupata jibu kamili, wale uliongea katika mtandao, wale wale wanakuja kukupongeza.
Naam, tuje katika swala, kuna umezungumza swala moja Victor la kuhusiana na kutoangalia mitandaoni, kutofanya kitu hiki na hiki, lakini pia mtandao unamsaidia pia mchezaji kwa sababu hapo ndio anaonekana mbali zaidi, anajiuza na kila kitu. Tuna kama siku kadhaa kwenda katika fainali, ambao hii fainali ni muhimu sana, ambao Madagascar wanakwenda kucheza na Morocco. Sio swala la Madagascar na Morocco kwa sababu kipute hichi kimeandaliwa Afrika Mashariki. Unawaambiaje mashabiki, mnawaambiaje wakereketwa wa soka? Kwa sababu ukiangalia mechi zetu tulikuwa tukicheza za nyumbani, viwanja vinafurika. Hata Taifa Stars ikicheza uwanja utaitika, Uganda uwanja utaitika na Kenya. Lakini sasa hivi iko Kenya lakini asichezi timu za nyumbani. Lakini tuna kila sababu ya kwenda na kuandikisha historia pamoja na wenzetu katika uwanja wa Kasarani. Unawaambiaje mashabiki wale ambao washakata tamaa kwa sababu labda pengine Harambee Stars haipo kidogo, yeye aliona, unamwambiaje?
Naelewa kwa sababu mpira ndio hivyo, unajua kuna hiyo kupoteza na pia kama shabiki kuumizwa na matokeo, na kile naweza washauri ni wasikate tamaa, wasikate tamaa, waendelee hata kama si timu zetu hazijafika, waendelee kuja kwenye viwanja na waangalie vile wanaweza shabikia hata timu zenye watapendezwa nazo. Hata kama sisi hatujafika hiyo finali, wasikate tamaa, waendelee kuwa mashabiki, manake utamu wa mpira ni matokeo, na pia usipopata hiyo matokeo hauwezi sema sasa sijapata matokeo acha nikate tamaa. Kwa hivyo waendelee tu na hiyo moyo yao ya kuja kwenye viwanja na washabikie timu yote watapendezwa nao.
Atakaochagua.
Yeah.
Na bila shaka wachagua, ungependa washabikie gani?
Mimi ningependa washabikie Morocco.
Morocco.
Sababu naona walitu ile mechi ya Madagascar bao yetu ile ilikuwa halali, so
Bado kidogo una
bado kidogo bana, naumia kidogo nikiangalia Madagascar kwa pale naona ingelikuwa sisi, lakini ni hali ya mpira, lakini sasa mimi naenda kwa Morocco pale nyuma Morocco.
Kwa hiyo kwenda Morocco. Najua Morocco pia Wakenya walibwata. Mrisho Ngassa akasema wao walifunga na wachezaji 10. Nyinyi iliwafunga na wachezaji 11. Sijui ulisikia hayo maneno, maana walikuwa wanatafuta sababu ya kujishaua mitandaoni.
Shida hawa wanaongea sana. Wanatupa sana lawama sisi. Hata walivyotoka huku wakasema sisi tushamalizana na Morocco, sasa nyinyi mtakuja kukiona cha moto. Sasa kabla sisi kucheza wakacheza wao, wakatolewa na Madagascar. Nao sasa wakaanza kupiga dua tena sisi tufungwe mapema. Lakini mimi nawapongeza wa Kenya kwa watu kuingia uwanjani. Kwa kweli hata hii mechi ya fainali nadhani uwanja wote waweza kujaa kwa sababu ni watu wanaopenda sana mpira. Kama sisi tulivyo wa Tanzania tunapenda mpira, kama fainali ingefanyikia kwetu basi uwanja pia ungejaa kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana mpira.
Na nyinyi mnashabikia gani? Unawaambiaje? Maana kina Kamwe wanakusikiliza, wape muongozo kama balozi, unataka wasimame na nani siku ya Jumamosi?
Sisi takuwa tu sisi kama Tanzania nadhani sisi kama Watanzania bidi tusimame tu na Madagascar. Sababu hapo Morocco itatoa.
Na bila shaka. Kwa hiyo Taifa Stars atasimama na timu ambayo ilifunga Kenya, na Kenya naye atasimama na timu ambayo ilifunga Taifa Stars. Ndio maamuzi mfano mabalozi kwamba Victor anasema tujitokeze kwa wingi, Morocco anatuhitaji, na pia vile vile Mrisho Ngassa anasema tujitokeze kwa wingi, Madagascar anatuhitaji. Kuna vitu vitatu kwa kusoma katika vitabu kwamba vinaweza kumjenga mchezaji, vinaweza kumharibu mchezaji. Umaarufu, pesa, wanawake. Wanaocheza mpira sasa hivi ni vijana, lazima muwape ushauri. Vijana wadogo wanacheza mpira mzuri, lakini bado wana future ndefu sana. Pesa, umaarufu, wanawake. Umepambana nao vipi mpaka sasa hivi bado wewe Victor haujapoteza mwelekeo?
Nafikiria mimi nilikuwa na lengo moja, na lengo langu nilikuwa niweze kucheza mpaka kiwango kile wachezaji wa duniani wamefika na wachezaji bora duniani wamefika, na kwa hivyo mimi focus yangu ilikuwa ni kufika hapo na hakuna lingine. Kwa hivyo pesa itakuja, Ukiwa na subra, pesa itakuja. Alafu ukisema watoto watakuja, lakini sasa itabidi huwezi, hakuna, mimi sijasikia mtu ampata sifa ati ako na watoto wengi.
Watoto wanakuja pia mitandaoni sasa hivi.
Kwa hivyo unachukua mrembo mmoja alafu una relax, alafu focus inakuwa pale pale na kusaidia wewe mwenyewe unafika pale juu.
Warembo. Una relax.
Kwa hivyo ndio naweza kuwashauri kwamba wawe na tu akili kidogo na pia wasipoteze hiyo nini focus.
Kwa hiyo unawashauri tu kwamba watakuja wengi lakini wawe na
Kwa hivyo wawe wanajua malengo yanao waweka pale kwa boli ni gani, na pia wawe makini sana pesa pia isije ikawatosha mapema. Unajua kuna wale wanapata hiyo kidogo wakatosheka. Kwa hivyo usitosheke na hiyo,
Kuwa na sira kidogo.
bado kuwa na hiyo tamaa ya kupata hata zingine nyingi.
Sema kitu Mrisho Ngassa.
Kwa swala hilo, kwanza umaarufu sio kazi. Unaweza kucheza leo mechi moja tu ukawa maarufu, wiki nzima ukawa maarufu, ila shida ni kulinda ule umaarufu. Na umaarufu unaulinda vipi? Ni kwa sababu kile kilichokupa maarufu mara ya kwanza unatakiwa ukifanyie kazi ili kiweze kukuendeleza. Kama mazoezi kwa unafanya masaa mawili, basi ongeza lisaa moja ili uweze kulinda kile ambacho ulichopata maarufu mwanzoni. Lakini wengi wetu tushapata maarufu leo, kesho kutwa umaarufu ule unapotea kutokana kwamba tunajisahau, tunaingia katika vilevi vilivyovisema hivyo.
Sema kitu maana Tanzania kule si mchezo. Sasa ulitoboaje mpaka una roho ya chuma?
Kule si upendo, na kuna upendo. Watanzania wengi wana upendo.
Sema kitu. Na mtuje katika nyinyi wenyewe Victor. Sasa hivi Victor anafanya nini? Victor ako wapi? Victor ana mipango gani katika soka yake?
Mimi nimekuwa pale Dunfermline, Scotland. Na nilikuwa ni pige kandarasi mpya, lakini hatukukubaliana, maelewano haikuenda through. Kwa hivyo sasa naangalia tena kwingine. Hivi karibuni mtaona na ndawapatia habari.
Unaenda club gani? Naam. Na ulikuwa na mipango yako na ile academy ambayo unaweza kuifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba unakuza vipaji kwa muda tu, kwa dakika chache. Imefikia wapi?
Tumefika kwa viwanja, alafu tulikuwa na shida ya mchanga. Kwa maana yake uwanja yetu tunataka tufanye nyasi na pia mchanga kidogo ilikuwa pale mbaya ya kuwa kuchoma nyasi. Kwa hivyo tulikuwa na chimba kwa chini kabisa kuondoa huo mchanga mbaya, alafu tujaribu kuleta mchanga nzuri ambayo itaweza kufanya nyasi ikue bora. Na sasa hivi tunaendelea na hiyo kazi na bado viwanja ikiisha ikikamilika tutaifungua rasmi.
Academy itafunguliwa rasmi. Na bila shaka najua kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa ni nguzo katika kutimiza malengo alikuwa mama mzazi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu roho yake iweze kulazwa mahali pema, na una kibarua utimize ndoto ili naye mahali alipo atakuwa bado anakupa dua zako wewe pamoja ukiwa na McDonald Mariga. Na mtuje kwa Mrisho Ngassa, mipango yako sasa, maanake anayependa mpira aachi mpira na kuwa mwana mpira mpaka siku yake anapokuwa Mungu amemuita. Una mipango gani? Unafanya kitu gani?
Ni sahihi kabisa, upo sahihi. Mimi bwana na academy ambayo iko Dar es Salaam, Boko Basiaya, inaitwa Enjoy Soccer, na jana wameweza kuingia fainali kwa kushinda 2-1. Nawapongeza pia kwa hilo, na fainali itakuwa ni Jumamosi. Na pia wale wote ambao wanatusupport Enjoy Soccer tunawashukuru na tunawakaribisha wengine ili waweze kutusupport. Lakini mimi binafsi nafanya shughuli zile za academy na watoto pale ambao wanakuwa, na baadhi wakikua wakiwa vizuri tunawapeleka kwenye timu waweze kwenda kucheza.
Naam. Ile trial yako ambayo ulikuwa umeelekea West Ham, experience yake ilikuwaje? Labda pengine kwa kifupi. Ndio umechukuliwa Tanzania, umepelekwa Uingereza, trial West Ham, experience yako ulijifunza nini ambayo unaweza kumwachia mchezaji ambaye anakutizama hivi sasa?
Ilikuwa ni nzuri. Kwanza nilijifunza vingi. Nilijifunza kwanza wenzetu wanaenda na muda. Wakisema saa 2 kamili, basi saa 2 labda kasoro 10 natakiwa uwe tayari ushafika eneo la tukio na gari inapita muda huo. Kwa hiyo ukichelewa inakuwa tayari ushachelewa. Lakini wao pia ni watu ambao wanaenda na upendo wakiwa kambini, wakiwa kwenye mazoezi, nidhamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mchezaji atakiwa awe navyo, ajue ajali muda na ajue kwamba nidhamu ni nini akiwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Na bila shaka Victor, katika mechi ambazo umecheza zote na najua nikizungumza labda utaenda kuzungumza Uingereza, narudi nje. Ni mechi gani ambayo utaibeba maishani mwako kwamba hii ni, usitaje timu za Uingereza, maana najua nikikwambia Uingereza utaenda kutaja mechi moja tu moja kwa moja ambayo unaijua, hiyo iweke kando ya Tottenham dhidi ya Arsenal. Katika hizi mechi zingine ni gani ambayo unaweza kaa ukasema kweli hii one of the best matches ambayo mimi mwenyewe naweza sema nilifanya kile ambacho kocha alihitaji na nikapitiliza zaidi?
Naweza sema Champions League quarter final na Man City. Ile mechi ilikuwa ngumu sana bana. Ilikuwa ngumu sana lakini timu yote ilifanya vizuri na naweza sema hiyo ilikuwa moja yao. Na nyingine ilikuwa ni Celtic dhidi ya Barcelona pia, ambapo hiyo mechi ilikuwa ni ngumu zaidi bana. Hiyo mechi tulimaliza mechi hivi tukiingia kipindi cha kwanza kiisha, tukiingia kwenye dressing room, kocha akasema hana kitu ya kusema, manake tulikuwa tunapigwa touch lakini walikuwa wanatutembeza, lakini tulikuwa tumekwama vizuri. Kwa hivyo hiyo mechi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria mbona hata nimekuja na viatu za mpira, ningechukua viatu za kukimbia kabisa kabisa, twende tu tukimbie uwanjani.
Alikuwa makimbiza tu.
Lakini tulishinda hiyo mechi, tulicheza vizuri pamoja na tukashinda hiyo. Naweza sema pia hiyo ni mechi na nilipata bao katika hiyo mechi.
Na ni mechi ambayo uliweza kufunga goli.
Kwa hivyo hiyo ni mechi moja ambayo naweza sema ilikuwa pia bora.
Na katika kufunga bao maana yake unacheza mechi dhidi ya Celtic dhidi ya Barcelona, mko na kina Lionel Messi na wengineo. Umekuja Uingereza, umetangamana na wachezaji wengine hivi na hivi na hivi. Watu wangesema kwamba ingekubadilisha ukawa Victor ambaye maana yake ushaona kila mchezaji mzuri, ushafanya nini? Nini nakufanya kwa bado unakuwa humble?
Nafikiria mpira unapata umaarufu katika mpira, lakini kitu ambacho unafaa usikisahau, wewe ni ule ule binadamu kama wale wengine, na hakuna tofauti kati yako na wale wengine. Heshima ni ile ile, na ukiwa na hiyo, nafikiri hata ile siku wewe mwenyewe utaacha mpira, itakuwa kwako rahisi kupitana na watu kama kawaida na kusalimiana na kujuliana hali.
Naam.
Lakini ukijitenganisha na watu ukaona umaarufu kidogo imekuingia kwa kichwa, ukienda kumaliza, ukishamaliza career yako, ukipitana na watu unaona itakuwa ngumu sana. Watu watakuwa na kuonesha pia hao madharau na kuambia sasa umerudi, sisi wote tuko sawa, unaona. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua mahali umetoka na usisahau.
Uzotoka. Na kama nyinyi manahodha, maana kuna kamera yangu pale kama manahodha, na mnasema kwamba nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnaongoza kwa mfano, na naamini kwamba wanasema behind every successful man kuna nani hapo nyuma. Na mweza wapa shout out kama kweli mna ni wao peke yao.
Yeah, big shout out to Sarah for sticking with me all through my career, also my sisters as well. So big up to all of them, my family, big up to all of them. Alafu pia I have two sons, wako na energy sana, kwa hivyo big up to them. Hao ndo wananipatia pia motisha natoka nje kupambana
Umemtaja mkono wako.
kabisa.
Mrisho Ngassa, kamera hiyo kuweza kumalizia tu kwa wale watu ambao wamechangia mnapokwenda, na kisha familia inakuwa sawa. Kama ni yeye ajivunie, usipomtaja atakuwa na wasiwasi.
Kwanza mimi mtu wa kwanza kabisa ni bibi yangu ambaye kashatangulia mbele za haki, ambaye alinisupport toka nikiwa mdogo hadi nafika miaka 17. Alikuwa ni mtu ananisupport sana. Na pia nawashukuru pia wazazi wangu kwa kunipa support, na pia nawashukuru wale wote ambao wapo karibu na mimi, na mpenzi wangu pia ananipa support.
Anaitwaje Mrisho Ngassa? Maana umewataja wengi lakini huu mtaji anaitwaje huyo mpenzi ajue kama jamaa akiwa kule akisubiri fainali ya CHAN hata yeye ananibeba na heshima kama anavyobeba kombe la CHAN. Anaitwaje?
Yusla.
Asemi kitu mtazamaji, mimi nasema asanteni sana kuweza kufika. Mechi, matokeo yako, prediction yako mechi ya fainali?
Nafikiria itakuwa mechi ngumu, lakini Morocco nafikiria 2 Madagascar nunge. So mbili kavu.
Oh, so 2-0. Acha nikuite mzee wa Madagascar, maanake hapo Taifa Stars. Na wewe unasemaje matokeo, ubashiri wako wa mechi hiyo?
Hii mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu mechi ya fainali haiwezi kuwa rahisi. Kwa matokeo yanaweza kubadilika. Yule ambaye unamtarajia anaweza akapoteza. Kwa hiyo mimi najua Madagascar tutapita sehemu gani kuweza kuchukua ubingwa.
Kama magoli atakayofungwa fikiria maanake Victor ameweka wazi 2-0
Magoli hapa tutaenda mpaka kwenye penalty.
kwenye penalti. Na bila shaka anasema kwa Madagascar watashinda kupitia penalti. Victor Wanyama anasema itamalizwa dakika 90 na Morocco atakuwa na magoli mawili. Asanteni sana kwa kuja pia vile vile hapa studioni, na pia nitaweza kushukuru sana ule usimamizi wote wa CAF na ile kamati ya andalizi ya CHAN kwa kuweza kutupa nafasi ya kipekee kuweza kuleta ili kombe hapa studioni ili mashabiki walione, na pia vile vile kutupa fursa ya kukaa na mabalozi wao. Hatulichukulii rahisi, tunasema asante sana. Na pia vile vile kwa yale mashirikisho ya soka ambao hawa ndugu zetu wanawakilisha nchi zao, pia ni kusema asante sana kwa mchango ambao umekuwepo hadi kufikia sasa. Cha msingi kama shabiki wa soka, haijalishi ulikuwa unashabikia nchi gani, tujitokeze kwa wingi, twendeni Kasarani tukaandikishe historia ya soka ambapo Morocco atakuwa anakabiliana na Madagascar katika fainali. Tuna kitu cha kujifunza, tukajifunze. Kuna hasira tukaichukue pale, alafu baadaye tuirudishe katika vilabu vyetu katika kujipanga safari za kesho na kesho kutwa.